Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wakati athari za vita nchini Ukraine zikianza kuzielemea nchi za Ulaya, Ujerumani imeyakanusha madai ya Russia kwamba kuna matatizo ya kiufundi yaliyoifanya kupunguza kiwango cha gesi kupitia bomba la Nord Stream 1. Serikali ya Ujerumani imesema hivi karibuni kwamba kinu ambacho kimekuwa kiini cha utata juu ya mustakabali wa bomba la kufikisha gesi ya Russia barani Ulaya kilitakiwa kiwe kimeshajengwa kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Na kwa hivyo hakuna ukweli wowote kwamba kuna kikwazo cha kuifikisha gesi hiyo kwa sasa. Kauli ya Ujerumani baada ya kampuni ya uuzaji gesi ya Russia Gazprom kupunguza usafirishaji wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1 kwa asilimia 60 kuelekea Ujerumani mwezi uliopita, ikidai kwamba kuna matatizo ya kiufundi baada ya mshirika wake Siemens Energy kutuma vifaa kwa ajili ya mabadilishano nchini Canada, na ambacho kimeshindwa kurejeshwa kutokana na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Russia. Wanasiasa nchini Ujerumani wamekataa maelezo ya kiufundi yaliyotolewa na Russia, wakisema kuwa ni maamuzi ya kisiasa uliochukuliwa na Kremlin ili kupandikiza hali ya wasiwasi na kupandisha bei ya nishati hiyo. Hatuoni sababu yoyote ya kiufundi. Taarifa tulizonazo ni kwamba mtambo huo ni wa kuchukua nafasi ya mwingine ambao ulikuwa uwekwe mwezi Septemba. Lakini tunajitahidi kufanya kila liwezekanalo kuondosha visingizio vya Russia. Msemaji wa Wizara ya Uchumi ya Ujerumani Beate Baron aliwaambia waandishi wa habari mjini Berlin siku ya Jumatatu jana, Julai 18. Wiki iliyopita serikali ya Canada ilisema ingeliruhusu kufikishwa kwa mtambo huo nchini Ujerumani, ikirejelea wasiwasi wake juu ya hali ngumu itakayokumba uchumi wa Ujerumani endapo haitakuwa na gesi ya kutosha kuendeshea viwanda vyake. Maafisa nchini Ujerumani wana wasiwasi kwamba Russia inaweza isirejeshe usafirishaji gesi baada ya kazi za matengenezo kumalizika Alhamisi wiki hii. Hayo yanajiri wakati Rais Vladimir Putin anatazamiwa kuzungumza na mwenzake wa Uturuki Tayyip Erdogan siku ya leo Jumanne juu ya usafirishaji wa ngano kutoka Ukraine. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Russia Kremlin imesema kwamba viongozi hao wawili watakutana mjini Tehran, Iran, ambako pia wataungana na mwenyeji wao Ibrahim Raisi kwenye mazungumzo yatakayojadili pia suala la vita nchini Syria. Wawakilishi wa Russia, Uturuki, Ukraine na Umoja wa Mataifa wanatarajiwa kusaini makubaliano juu ya suala hilo baadaye wiki hii, wakidhamiria kurejesha usafirishaji wa ngano na bidhaa nyingine za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi ambayo imetwaliwa na Russia tangu uvamizi wake dhidi ya Ukraine ulioanza mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu.